Mheshimiwa Temba, bana, unajisikiaje kuwepo Luxury Mwanza kwanza mzee wangu?
Mwanza mimi kama nyumbani nafurahi kwa sababu kuna washikaji niliwamisi, hali ya hewa nilimisi kuona mazingira mazuri yamezungukwa na mawe. Kama kawaida Wasafi Festival wametuleta hapa. Tamasha hili ni kubwa, kwa hiyo lazima nifurahie. Siku nyingi sana sijaja Mwanza. Almost karibia miaka 6. Ndio.
Yes, bana, natambua kabisa sasa hivi unawakilisha kundi la TNC ambapo lipo chini ya P-Funk Majani Bongo Records pale. Tumesubiria album kwa muda mrefu sana. Vipi mipango ikoje mpaka sasa kuhusiana na album ya TNC?
Mipango ni mizuri, albamu imeisha. Tunasubiri tu mambo yatulie kwa sababu mambo yanaingiliana kama hivyo muona tamasha hili. Umeelewa bwana. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari, albamu imeisha, nyimbo 12, video 12 na tunaongeza tutaweka 15. Kwa hiyo mashabiki wetu wakae tayari. Hatuwezi kuwaangusha, kila kitu kiko tayari.
Sawa, lakini pia tunatambua kwamba Temba ni mwana hip hop. Jana ilikuwa ni miaka 50 ya hip hop. Mwenendo wa hip hop unaonaje katika kwenye industry ya muziki wa hapa Tanzania, Bongo Flava? Mwenendo wa hip hop ukoje? What's your take?
Hip hop iko vizuri japo watu wana change kwa sababu ni biashara. Lakini moyoni mtu bado yuko kwenye ile hip hop. Yeah. Lakini hip hop haiwezi kufa. Hip hop never die. Ndio maana unaona kila inapofikia miaka kadhaa lazima watu washerekee.
Yeah, watu wanasema hip hop ni ukombozi. Kwako wewe ikoje?
Yeah, hip hop ni nyimbo za harakati. Kuna mataifa mengine yametumia zile nyimbo kupata uhuru. Kwa hiyo lazima iheshimike na bado inaheshimika. Hip hop never die, mzee baba.
Oh yeah.
Mengine tunafanya tu, lakini hip hop itabaki pale pale. Still.
Yeah, lakini pia Temba, kwa kumalizia sisi tutarajie nini kwenye matamasha ya Wasafi Festival kwa legend mkubwa kama wewe?
Vitu vingi, vitu vingi. Vingine vitakuwa ni surprise, muonekano wake tofauti. Wajiandae kutuona watu watatu ambao tulikuwa siku nyingi kwenye game, hatujawahi kupanda kama sisi Nature, Temba na Chege. Mengine yatakuwa ni surprise kwao.
Bana, ukiambiwa umpe appreciation mtu mmoja kwenye industry ya Bongo Flava, appreciation yako inaenda kwa nani?
Siwezi kusema mmoja, wengi tu, mchonga barabara ni wengi. Nashukuru.